Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku
DC.
DC bwana, na vituko sana leo bwana. DC katika mihangaiko yake, katika pitapita yake, sijui alikuwa anatoka wapi anaenda wapi, akakutana na bajaji.
Okay. Sawa sawa.
Ile bajaji bwana, kwa nyuma kuna picha ya Diamond pamoja na Harmonize.
Okay.
Na kipindi hiki nadhani kipindi bado wako kwenye record label.
Walikuwa bado sehemu moja ya.
Hii picha ilikuwa ni ya pamoja wote eti.
Okay.
Sasa yule jamaa mwenye bajaji yeye amechukua bwana bajaji picha hiyo akaibandika pale nyuma.
Okay.
Alafu nakuja na kusema mziki mzuri, akaweka Konde Gang pamoja na nadhani alikuwa maana yake anauliza wapi penye
WCB. Kwenye mziki mzuri ni Wasafi au ni Konde Gang? Vijana wa Konde Gang au ni vijana wa Wasafi ndio wanaimba vizuri? Yeye anauliza tu swali, lakini pia huyu inaonekana ni mtu ambaye fresh tu wote kilo safi yani, hana team.
hana timu.
Lakini sasa bahati mbaya akakutana na mtu anajiita Mwijaku DC, yeye anajiita Steven Chawa wa mama, akasema kwamba hapana, hii sio haki. Yaani utamshindanishaje, utamlinganishaje Harmonize?
Harmonize na takataka.
Jamani, kweli Mondi ni takataka, bosi wake yule ujue. Mwisho wa siku mwezi ukiisha, sijui mkataba wao upoje, anamwambia bosi, vipi unaniongezea mkataba au ni umenipiga chini, umeona, au umenitoa tena, mimi sipo tena kwenye kikosi kazi, umeona. Lakini ndio hivyo, anamuita takataka. Mwijaku ana matatizo aise, ana matatizo yake.
Unamlinganishaje msanii mkubwa na takataka?
Sawa sawa.
Unaweka pamoja msanii mkubwa na takataka. Anasema huu mwenye bajaji ni nani?
Nataka nimjue.
Au kama vipi ni mgonge tuangukie mtaroni huko.
Ana akili Mwijaku, akili yake anaijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anataka amsukumie mtaroni, ampige na gari angukie mtaroni, alafu ana abiria.
Mkia mtaroni.
Hatari sana.
Jamani, hebu tuangalie hiyo video sasa ambayo Mwijaku ameweza kuiposti.
Hii maana yake nini? Kumshindanisha au kumweka Harmonize na takataka, maana yake nini? Maana yake nini? Unamweka Harmonize na takataka pembeni, maana yake nini? Huyu mwenye bajaji anatakiwa ajiuzuru na nimwangalie ni nani, au nimgonge hapa nimwingize mtaloni tu. Huwezi kumweka msanii mkubwa na takataka kama hivi. Nataka nimwangalie huyu mwenye bajaji ni nani.
Sio kama ambavyo tumetoka kuangalia, umemsikia.
Nimemsikia.
Anasema huwezi ukamlinganisha msanii mkubwa na takataka
Harmonize. Sema tu mshikaji ni kwamba huwa yani huwa anamuongea Diamond kwa sababu anajua Mondi inakuwa siku hizi hana time na watu, hana time ya kufuatilia vitu vya ajabu ajabu ambavyo vina maana, kureact, kuchukia. Kwa sababu unajua sio kila mtu anaweza kumwambia vile, sababu leo hii kama kuna beef, hata una beef na mtu fulani, labda let's say akaamua atakuwa anamuongelea vibaya Alikiba, afu anaanza kumuita takataka. Kwa hiyo wengine wanachukia haraka, wanaweza akachukulia sheria mkononi, kwa sababu hapo Diamond anajulikana sasa ndio takataka. Kwa sababu unamfananishaje Harmonize na takataka? Kwa hiyo leo pale ukiangalia kwenye picha ni Mondi pamoja na Harmonize. Harmonize ndio msanii, lakini Mondi ni takataka. Je, ikitokea sasa Mondi akachukia kwa sababu umeongelea takataka, mimi unaniita takataka, ni mtu ajabu ajabu, mtu wakati mimi nakulipa, hata kama sipokuwa namlipa, kumtukana mwenzako na kumuita takataka kwenye mitandao ya kijamii unamwaibisha.
wakati nakulipa.
Sheria inasema unamwaibisha, mnamfanyia shambulio la kimitandao kwa kumtukana kijana wa watu, hana kosa. Ukaanza kumtukana na kumuita takataka,
Manake wewe sawa na jambazi ambaye umeenda kuvamia
unamnyima amani. Diamond anashindwa kuwa na ujasiri wa kusema mbele za watu kwa sababu unamuita ni takataka. Ipo siku kesi itakuja mgeukie, atakuwa na kesi nzito sana. Utamhitaji takataka wakati ni kijana anayejiheshimu, hajakosea kwa chochote, lakini unakuja unaanza kusema yeye ni takataka. Oh, Mwijaku na kesi ya kujibu. Ila sema tu ndio hivyo, mshikaji hanaga noma tena na kufuatia na mambo kama yale, sio nini.
ya Diamond. Ashakuwa mambo mengi.
Ashatoka kule. Ndio maana yule binti yule ambaye alitokeaga uwanjani akamkumbatia, walimkamata kumpeka polisi, Diamond alienda kumtoa akamwambia mwacheni tu ni vitu kama vile. Lakini polisi akasema unamkamata Diamond kama nani wewe? Kipindi kana ilikuwa ni Simba Day anaimba, ni kuna binti alikuja aliwaruka mashabiki wote.
Unakuta pale vitisho, anaambiwa wewe lazima uzie jela.
Lazima unajua ulicho umemuumiza Bandama Diamond sasa hivi. Unajua hali yake alionao sasa hivi.
Lakini ilikuwa ni shabiki na Mondi akasema kwamba hapana, mwacheni. Naonaga sana pia wacheza mpira kuna mashabiki wanakuja na wakumbatia, wanakamatwa wale mashabiki. Mwisho wa siku tamko linatoka kwa mchezaji kwa jamani, mwacheni yule bana, hivi na hivi na hivi, unajua mashabiki zangu hao, anaachiwa. Kwa hiyo Mondi siku hizi hana noma kabisa kwanza kufuatilia, si nini unaniambia hivi, anakupotezea huo muda wa kwanza tena kupoteza muda kwanza kwenda mahakamani kwenye kesi ya Mwijaku eti aliniambia mimi ni takataka, anakuwa hana. Ameshapigiwa hatua sasa hivi hayupo.
Huyu hapa anasema kwamba ni takataka kweli bwana. Kwa sababu kwamba hili jamaa nilinafiki sana. Balozi wetu kabisa, alafu bado ana mambo ya hivyo.
Balozi wa Wasafi. Kwa hiyo ingekuwa ni maamuzi ya mashabiki, manake Mwijaku hiyo kazi walikuwa wanampiga chini mara moja. Yaani wangesema kwamba hakuna tumhitaji sisi, hatumtaki kabisa, anamhitaji bosi takataka. Lakini kwa sababu ni Mondi na inabidi ukubali kwa namna yoyote ile, kwa sababu unajua unapokuwa mtu mkubwa ujue unakuwa na kuna watu wengi sana ambao wanakufuatilia, wenye akili timamu, wenye kukupenda, wasiokupenda, wenye akili nusu. Yaani kila mtu yupo ambaye anakufuatilia, anakutazama. Kwa hiyo kila mtu anaweza kaja kareact akaongea kulingana na jinsi anavyojifikiria tu, acha nimtukane huyu. Kwa wanatukana viongozi wakubwa, wanatukana hadi kina Yesu mitume kwa wanatukanwa. Afu leo hii mtu kama Mondi tu ushinde kuwa na watu ambao ni wapinzani wanaokuchukia, wanakuongea vibaya. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha, ni kawaida.
Huyu mwingine sasa kwamba Simba sio takataka wewe, Simba ni king. Kwa sababu kwamba tena akome huyo mbwa mwenye bajaji. Tena akome huyo mbwa
Kumlinganisha msanii mkubwa.
kumlinganisha Diamond na Harmonize.
Kwa maana yake Harmonize ni mtu mkubwa sana. Lakini mashabiki wanasema kwamba Harmonize ameshaishiwa. Wengine wanasema Harmonize sasa hivi hana kitu chochote.
Lakini Sheikh Sharifu alisemaje? Sharifu Majid.
Sheikh Sharif Majini.
Sasa huu mwaka ni wa Harmonize.
Huu mwaka Harmonize anatoboa, huu mwaka kina Mondi wajipange na Alikiba sio mwaka wao. Japokuwa wapo juu, lakini kwa mwaka 2022 utakuwa ni mwaka ambao Harmonize ataenda kufanya vizuri zaidi na Marioo
Na Harmonize alikatazwa na Sharifu kwamba bwana usishindane na Diamond.
ya shindana na Rayvanny. Ukishampita huyu tayari wewe nyota yako tena moja kwa moja mpaka kuwafikia wale wengine ambao wako juu zaidi. Kwa hiyo wewe ni swala la kuvumilia, kuwa mvumilivu, utafika huko na kutaka kufika, ilo usio na haraka. Hizo zinatiaga moyo sana hizo. Ni sana mtu anaenda kwa mganga anaambiwa kwamba mwaka huu utafanikiwa. Yaani unakuwa na imani ya kwamba yes, mganga ashaniambia nitafanikiwa mwaka huu. Huu mwaka ni wa kwangu. Huu mwaka si ni nini? Mwaka unakata hujafanikiwa.
Kwa sababu kuna dawa zingine nasikia hata mganga anaweza toa kwa huyu jamaa ni mzembe huyu. Anatamaa na maisha. Anakupa ushauri. Anakuambia bwana, mwaka huu wewe nimeangalia nyota yako lazima utafanikiwa, ila fanya kazi.
Endapo utafanya kazi. Ukifanya kazi kwa bidii, kazi yoyote, haijalishi kazi ambayo inakuja mbele yako, fanya, utafanikiwa. Kwenye hiyo kazi kuna moja tu ambayo utatoboa moja kwa moja pap, na ujue ni kazi, utagonga makazi magumu yote, lakini ni wapi tunapata hela ya kula, tunakwenda kulala nyumbani. Ni technique tu za
Gonga makazi magumu yote.
utapiga kazi zote, yani ngumu inakuja mbele yako. Oh, kuna kuzibua mtaro wapi wapi wapi, unaenda kwa hiyo kuna kupiga kazi wapi, kuna zege wapi, utapiga kazi zote, lakini kutoboa inakuwa ni changamoto. Fanya kazi, muombe Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.